Kwa majina naitwa Rukumbuzya Manyama Musoma, ni afisa uhifadhi ikolojia, hifadhi ya taifa Mto Ugala. Hifadhi ya taifa Mto Ugala ilianzishwa mwaka 2019. Ni hifadhi changa kabisa ikiwa na kilomita za mraba 3865. Ni hifadhi ya saba kwa ukubwa. Kitoka Kigosi inafuata Ugala. Na wakati hifadhi mama kabisa ambayo ni kubwa, hifadhi ya taifa Nyerere. Kwa siku ya leo tumetembelewa na ugeni mkubwa hifadhini kwetu ambao sisi imekuwa kama fahari kubwa. Ni kamati kuu ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kaliua, ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi wa wilaya ya Kaliua pamoja na kamati yake. Wametembelea hifadhini kwa lengo la kuja kujionea vivutio vilivyopo hifadhini kwetu, ikiwa ni njia mojawapo ya kutangaza utalii wa ndani. Hifadhi ya Taifa Mto Ugala ambayo inapatikana katika mkoa wa Tabora, ikiwa imepakana na wilaya mbili za Kaliua pamoja na Urambo, inayo vivutio vingi ambavyo vyote vinawasubiri watalii. Tunao Mto Ugala. Mto Ugala na mandhari yake ni kivutio pekee cha utalii. Ni mto uliojaa mamba wengi, kuna samaki wengi na wa kila aina, kuna viboko wengi. Pia tunao ndege wa majini, jamii ya pelican, Egyptian water goose, wanapatikana katika hifadhi yetu. Hali kadhalika pia tunao uwanda mzuri kabisa, uwanda wa mbuga ambao umetapakaa miti mizuri kabisa mirefu, jamii ya mikochi, wanapenda kuita mikochi, jamii ya palm ambayo ni Phoenix recreata. Inapatikana hifadhini kwetu kama tunavyoiona, imepamba kabisa hifadhi yetu kwa uzuri kabisa. Hali kadhalika pia tunao uoto wa asili wa miti jamii ya miombo ambayo ipo spishi nyingi sana za miombo zinapatikana kwenye uwanda huu. Kama tulivyopita hapa na magari, tumeona vizuri kabisa, tumeona hewa nzuri, tumeona vivuli vya kutosha, tumeona wadudu, tumeona ndege na hali kadhalika pia tunao wanyama wa aina nyingi sana wanapatikana hifadhini kwetu, wakubwa kwa wadogo. Tunao wanyama jamii ya reedbuck wanapatikana wengi sana, wengine tumeona wakiwa wanakimbia, wengine wakiwa wanatutazama. Tunao pundamilia wapo wengi, tunao pofu wapo wengi, halikadhalika pia tunao ngiri wengi pia. Pia tunao mnyama aina ya topi nyamera, mnyama ambaye amepamba hifadhi yetu kwa wingi kabisa. Kwa hiyo hivyo vivutio vyote hivyo vinawasubiri watalii waje. Ndio maana leo ugeni wa leo hii umetembelea hifadhini kwetu kwa lengo la kutia chachu kwa wananchi waweze kuona umuhimu wa utalii wa ndani. Utalii ni afya, utalii ni maisha. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwaomba wadau wote waje katika hifadhi ya taifa Mto Ugala waweze kujionea vivutio vilivyopo, waweze kuboresha afya, waweze kutembea kwa mguu kuona wanyama, waweze kutembea kwa magari kuona wanyama, waweze kukaa kwenye miti yenye vivuli vizuri na kupata afya nzuri. Unapokuwa unafanya utalii, sio tu kwamba unajiingizia pato taifa letu, lakini pia unaboresha afya yako, unapunguza msongo wa mawazo. Kwa hiyo tunawakaribisha yule, tunamkaribisha huyu, tunakaribisha wewe, tunamkaribisha kaka, dada, mama, mjomba, kila mtu katika hifadhi ya taifa Mto Ugala. Na leo tumetembelewa na kamati kama nilivyosema awali, kamati kubwa sana hii na ni fahari kubwa sana kwa nao. Tupende pia kuwashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuliona hili kwamba utalii unaanza na sisi, utalii unaanza na wewe, utalii unaanza na yule. Alafu sasa tutaeneza hii habari katika maeneo mbalimbali. Watu wote tunawaalika. Gharama zetu ni nafuu sana. Gharama ni nafuu sana za kutembelea hifadhi. Kwa mfano, kwa siku moja ni shilingi 4700 kwa mtu mzima. Umri kuanzia miaka 5 mpaka miaka 16 ni takriban shilingi 2300. Gharama ambayo ni affordable kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo karibuni sana hifadhi ya taifa Mto Ugala, karibu utalii nasi. Asanteni sana. Ili eneo ile ambayo tupo hili zamani ilikuwa ni kitalu cha uwindaji chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyama pori TAWA, ambao walikuwa wanawinda kisheria. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekabidhiwa hili eneo, sisi kama hifadhi, shughuli za uwindishaji haziruhusiwi.
Sisi ni usimamizi endelevu kwa ajili ya kuboresha utalii. Kwa wanyama wanakimbia kwa sababu pengine walizoea kuwindwa, lakini tunaamini tunakoelekea huko ile hali ya uoga itaisha, kwa sababu ile milio ya wawindaji hawatakuwa wanaisikia tena. Tunachofanya sisi ni ulinzi wa kudumu. Kila siku tupo doria kuhakikisha kwamba aina yoyote ile ya uharibifu ndani ya hifadhi inadhibitiwa. Hiyo itasaidia kuboresha mazingira ya wanyamapori pamoja na kuwawekea mazingira mazuri ya wao kuweza kuzoea binadamu. Kama hivi tumeona tulipokuwa tunapita, baadhi ya wanyama wameanza kurudi. Mwanzoni walikuwa wanakimbia sana, lakini sasa hivi ule umbali wa kukimbia umeanza kupungua. Kwa hiyo ni dalili nzuri kwamba wanaanza kuzoea magari ya watalii. Tunaendelea kuvutia watalii waje. Tumeanza kuboresha miundombinu. Tumeanza kufungua njia za watalii kama hiyo ambayo tumepita. Kulikuwa ni miti kabisa, lakini tumepata vibarua, tukapata fedha kidogo, tukachenjua barabara mpaka leo magari yanapitika kuanzia kule mwanzoni mpaka mtoni. Lakini pia tunaendelea kuboresha mazingira ya watalii. Kwa mfano hapa hii ni campsite yetu ya Muuba, sehemu ambayo tumeweka kabisa, kuna choo tayari tumeshakiweka pale ili mtalii anapokuja aweke kempu pale aweze kupata raha nzuri ya hifadhi. Pia tunaimarisha ulinzi. Mgeni anapokuja hifadhini lazima aambatane na askari wetu kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote awapo hifadhini. Kwa hivyo ndivyo vikuu ambavyo tunavifanya. Lakini sana sana ni nguvu kubwa katika kuweka miundombinu, ambapo tayari tumeshafungua barabara kama ambavyo tumeziona ambapo zinapitika. Na tunaamini huko tunakoelekea barabara zitaboresha zaidi, kwa sababu serikali inaangalia kwa mkono mkubwa hifadhi yetu ambayo ni changa.